Nimepiga research yangu nzuri sana kuangalia hoteli ambazo zinapatikana, kuhakikisha wanapata hoteli ambazo ni nzuri na zile ambazo wanaweza wakalala. Na nimegundua of course kuna hoteli ambazo bei yake imechangamka kidogo, lakini kwa uchunguzi wangu nimegundua hoteli ambayo ni ya gharama ya juu zaidi ni hoteli inayofahamika kama By Oran, ambayo hii hoteli ni nyota 4 na kulala kwa usiku moja hapa ni 600,000, kulala kwa siku moja ni 672,767. Lakini inayofuata ni Sheraton Club de Paris Resorts ambayo ni nyota 3.9, ambapo unaambiwa kulala usiku moja hapa ni euro 3.9, sasa euro kama 3.9K, ambapo hapa tunazungumzia kama 625,545. Niliona pia nyingine ambayo bei yake imechangamka kweli kweli ni pamoja na inayofahamika kama Sofitel Algiers ama Garden, ambayo hii bwana kulala kwa siku moja ni 592,947. Nyingine niliona ambayo bei yake imechangamka ni Royal Hotel Oran M Gallery, ambayo kulala kwa siku moja ni 592,947 za Kitanzania. Hii ina nyota 4 na point 5. Sijaona hoteli ya nyota 5 mpaka wakati nafanya uchunguzi wangu, lakini nyingi ambazo niliziona ni kati ya nyota 4 na nyota 3. Hoteli ambayo nimeona bei yake iko chini ni Ibis Oran Res Faransis, ambapo hapa bwana kulala kwa siku moja ni 200,975, lakini kuna nyingine inafahamika kama Ibiza Constantine, ambapo hapo kulala kwa siku moja ni 145,893, na hii ni hoteli ya nyota 4. Unaambiwa hoteli ya nyota 3, lakini pia kuna wanyama wa kupendwa hapa. Lakini nimeona hizi hoteli nyingine zina spa, zina mabwawa ya kuogelea na stuff like that. So hizi ndizo hoteli ambazo nimezifanyia uchambuzi na kuona kwamba je, Young Africans wao watafikia kwenye eneo lipi. Ni hayo tu kwa sasa. Asante and bye bye. Asante and bye bye.